Najibu lile la pili ambalo liliuliza utaratibu ukoje, mpango ukoje kwenye vikosi B. Kawaida imezoeleka kuonekana vikosi B. Kwanza sifa kuu ya timu kushiriki Mapinduzi Cup, sifa namba 1 ni hiyo timu iwe ni Premier League, timu iwe ni ya ligi kuu kwa nchi yoyote tuliyochukua, kwa maana Tanzania bara hiyo timu iwe ni ya ligi kuu, Zanzibar iwe ni ya ligi kuu, nje ya Tanzania ni ya ligi kuu. Alafu ile timu inasajili wachezaji kadhaa bila shaka. Kwa hiyo kama waandaaji hatuwezi kusema una first 11 lazima icheze first 11, yeye ndo anajua zaidi. Lakini Mapinduzi Cup sio tena hiyo tuliyokuwa tukiidhania, sio tena hiyo tunayoifahamu. Of course sasa hivi wenyewe tunaifahamu kwamba Mapinduzi Cup ya mwaka huu ni Mapinduzi Cup tofauti sio tu mwaka huu, hata mwaka jana, hata mwaka juzi. Lakini mwaka huu shekhe, 150 nani haitaki? Na hiyo ni ambayo sasa hivi tumeisema, au sio? Nimesema kesho kuna jambo kubwa, hatujui ni lipi, lakini nimetamka hapa kesho kuna jambo jingine zito zaidi. Sasa kwanza, nani hataki 150? Ambaye atasema basi napeleka watoto wakacheze, napeleka timu B ikacheze. Kila mtu anataka 150, au sio? Lakini hebu angalia thamani ya hili kombe ambalo hili kombe mwaka huu 2026 ndo tunaanzia, lakini miaka yote manake hatubadilishi tena. Kombe letu ni hili, ni staili hii ndo ya kombe letu. Nani hataki mara ya kwanza mimi ndo nilibeba? Kila mtu atatamani mara ya kwanza awe ndo kabeba. Kwa hiyo ataleta timu kwa maana ya timu. Lakini sisi wana michezo, hem tuangalie, kuna fixture sasa hivi ya Premier League kokote? Hamna. Hakuna Champions League, si ndio? Hakuna CAF Confederation. Wapi wachezaji watapata mambo yale kama sio kwenye Mapinduzi Cup kwa kipindi hiki? Kwa hiyo ni watoe shaka waandishi na umma kwa ujumla, huu mwaka New Amaan Complex, Dr. Mwinyi mwenyewe ashaanza kuweka pesa mfukoni. Ashaanza kuweka kwa kuamini tukimaliza Mapinduzi Cup huenda tukahitaji ile pichi kuifanyia mambo mengine kwa njumu zitakavyopatifua pale. Yaani patatifuka. Kwa hiyo hata pesa ya akiba ishawekwa, kama itatokezea kufanya marekebisho ya pitch kabla ya Champions League kurudi, yafanyike haraka haraka. Uhakika tulionao huu mwaka watu wanaenda kushindana kupita maelezo. Na sio timu B, ni timu classic ndio zitakuja kucheza. Hilo nafikiri. Yeah, naongezewa hapa kwamba hata 101, yani tulifanya mazungumzo ya moja kwa moja baina ya kamati na viongozi wa vilabu, baina ya serikali na mashirikisho na kuweka hiyo mikakati. Kwa hiyo na waondoa hofu, timu zitakuwa ni zile timu haswa, na mchezo utakuwa ni mchezo haswa. La Bwana Mohamed wa ZBC, man of the match, kwamba just trophy au kuna na fedha? Tumezoea kuona fedha vipi? Shekhe, kesho usikose tena bwana, fedha ya mara hii kwenye man of the match, labda ni sitamki kiwango, kesho tutasema. Lakini kwenye man of the match mwaka huu fedha inatoka kwenye mfuko wa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Yaani yeye mwenyewe ndo anayemtunza man of the match kwa kila mechi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Kwa hiyo kama tumezoea kusema goli la mama, kwa hiyo kuna mchezaji bora wa baba, mchezaji bora wa Mheshimiwa Rais. Ukiachana na trophy kuna na mfuko ambao mtoaji ni mwenyewe Mheshimiwa Rais wa Zanzibar.